Habari za saizi? Ya, nadhani tumewaita kwa kushirikiana na wenzetu. Nafahamu LHRC ni mdau wetu mkubwa kwenye masuala yetu. Kwanza ni mwanachama wetu, lakini pia ni mdau mkubwa sana kwenye masuala ya haki za binadamu, hasa inapokuja masuala ya kwenda kufungua kesi mahakamani. Kwa hiyo tulichowaitia leo ni kinahusiana na masuala ya haki za binadamu kule mahakamani. Kwa hiyo tutaomba sasa moja kwa moja, kwa sababu muda umekwenda, tutahitaji nyinyi mwanze kujitambulisha kwa sababu muda umekwenda. Sisi tutaanza, tunaye Anna Henga ambaye ni mkurugenzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, na mimi Onesmo Olengurumwa ni mratibu wa mtandao huu wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania. Kwa hiyo nitaomba moja kwa moja tuanze, nitaanza mimi alafu atamalizia yeye. Tamko la pamoja kuhusu mswada namba 3 wa mwaka 2020 kuhusu marekebisho ya sheria mbalimbali. Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu hapa Tanzania kwa kushirikiana na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC, kwanza kabisa tumesikitishwa na mapendekezo ya mabadiliko ya sheria ya mswada namba 3 wa mwaka 2020 yaliyopelekwa bungeni hivi karibuni. Mswada huu unapendekeza mabadiliko makubwa yatakayominya uhuru wa wananchi kutumia mahakama katika kesi za haki za binadamu na za kikatiba. Tarehe 29 mwezi Mei, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limetoa mswada wa marekebisho ya sheria, yani limeleta kwetu. So wenyewe huwa hawatoi, wao wanapelekewa, alafu sasa wao ndio wanaita wanaiweka ili watu waje wanoe. Kwa hiyo waliweka kwa umma mswada huo wa marekebisho ya sheria ikiwa imepanga kujadili marekebisho hayo katika mkutano wake wa 19 wa Bunge, wa mkutano wa budget unaoendelea sasa hivi kuanzia rasmi tarehe ya kesho. Sasa marekebisho ya sheria mbalimbali ya utekelezaji wa haki za kimsingi na wajibu wa utekelezaji wa haki za kimsingi na wajibu. Yaani manake sheria hii ya kwetu ya kwa Kiingereza naita ni Basic Duties Act Enforcement Act ya mwaka 94, au sheria ambayo inatekeleza na kusimamia masuala ya haki za binadamu ya mwaka 94, kwa ufupi BRADEA, inakwenda kufanyiwa marekebisho ya msingi kabisa. Katika mswada huo juu ya sheria ya BRADEA ambayo tumeisema ni ya kusimamia haki za binadamu, katika marekebisho ya kifungu cha 4, maombi chini ya kifungu cha namba 7 hayatakubaliwa na mahakama kuu ikiwa hayajaambatanishwa na kiapo cha mlalamikaji kueleza jinsi gani alivyoathirika na uvunjifu wa haki na wajibu katika ibara ya 12, zile ibara za 12 hadi 29. Mtafahamu kabisa ndugu waandishi wa habari, tumekuwa tukipeleka kesi ya kulalamika ukiukwaji wa haki za binadamu uliopo katika katiba ya Jamhuri ya Muungano kuanzia ile ibara ya 12 mpaka 29. Sasa kwa mujibu wa mabadiliko haya ambayo yanakuja sasa hivi, lazima uwe na cheti cha kiapo kinachoonyesha ni kwa kiasi gani wewe mwenyewe umeathirika na ukiukwaji huo wa vifungu hivyo vya katiba. Lakini ibara kifungu 7(4), ikiwa malalamiko ya uvunjifu wa haki unaelekezwa kwa mfano kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wa rais, waziri mkuu, spika wa bunge na jaji mkuu, haya malalamiko yatafunguliwa dhidi ya mwanasheria mkuu. Maana yake ni kwamba kwa sasa tena hauwezi ukafungua kesi dhidi ya watu hawa. Maana yake moja kwa moja huwezi ukapitia. Kwa mfano kama sasa hivi tuna kesi nyingi tumefungua dhidi ya spika, kuna kesi zingine zinafunguliwa kwa mtu yoyote. Hata kuna kipindi rais alifunguliwa, mtakumbuka ile kesi ya kina Fatuma Karume na Ado Shaibu. Sasa zote zinakwenda kuzuiwa, maana yake Tanzania sasa hivi hatutaweza kuwa na kesi ya kumshtaki mtu kama yeye kwa kukiuka katiba moja kwa moja. Kushtakiwa haja atoe kwa nini anakiuka katiba kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini sambamba na hilo, sheria nyingine ambayo inafanywa mabadiliko ambayo inahusiana kabisa na tunachokizungumza leo ni sheria ya uongozi wa mahakama namba 4 ya 2011, ambayo kifungu namba 65A ya sheria hii kimerekebishwa na kuandikwa kuwa mfanyakazi yoyote wa mahakama hatoshtakiwa kwa jambo lolote atakalolifanya au kukifanya kwa nia njema atakapokuwa anatekeleza majukumu yake.
Hili nalo ni changamoto kubwa sana kwa sababu limekwenda kutoa immunity au tumeweza kuweka kinga kwa mtu yoyote aliyoko mahakamani hata kama si jaji au hakimu. Sasa madhumuni ya marekebisho ya sheria ya utekelezaji wa haki za kimsingi na wajibu umetajwa kwa kuwa ni kuipa mahakama nguvu ya kukataa maombi ambayo hayajakidhi matakwa ya ibara. Wao ndio wanadai ya ibara ya 30 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naona, lakini ambapo awali ilikuwa ni lazima mtu aonyeshe kuwa kiapo namna gani uvunjifu huo wa haki za binadamu na wajibu umemwathiri. Pia imeongeza kifungu kingine ambacho kinamlazimu maombi yote dhidi ya viongozi wa serikali yawe yanapitia kwa mwanasheria mkuu. Sasa ukiangalia manake nini, ni kwamba madhumuni haya yamekwenda kuondoa nguvu za mtu mmoja mmoja au taasisi kama za kwetu kufungua kesi kwa sababu ya kulinda haki zozote zile ambazo zinakiukwa Tanzania, hata kama wewe moja kwa moja haujaathirika. Na ni kinyume na ibara ya 26 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo imemruhusu mtu yoyote Tanzania ambaye anaona katiba inavunjwa kwenda mahakamani kudai haki, awe ni mtu yeye au ni taasisi. Ukiona kwa mfano kuna mtu kiongozi anavunja katiba kule, lakini wewe moja kwa moja hujaathirika, kwa sasa ilikuwa unaweza kwenda kufungua kesi, lakini kwa mujibu wa marekebisho haya, maana yake ni kwamba tunakwenda kuingia kwenye changamoto ambayo tumeshaipata huko nyuma mwaka jana kutokana na Tanzania kujitoa kwenye African Court, kwamba NGO sisi taasisi na watu mmoja mmoja tayari tumeshazuiwa kule, na sasa mabadiliko haya yanakwenda tena kutuzuia mtu mmoja mmoja pamoja na taasisi kwenda kufungua kesi ambazo wanadhani katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inafungua. Actually hayo ndio ukiangalia malengo ambayo hayajaandikwa, lakini sisi tunaona ndio malengo ambayo yamekwenda yamepelekea kuwepo kwa mchakato huu ambao kwanza hujatushirikisha sisi, umekwenda kwa haraka haraka, lakini pia tunaamini kabisa ni kutokana na michangamoto na mikesi ambazo tumekuwa tukifungua taasisi zetu hizi tukidai maeneo mbalimbali ya katiba yakivunjwa. Kwa ufupi hayo ndio malengo ambayo tumeyaona ya kuwepo kwa hizi miswada. Kwa hiyo namuomba mwenzangu aendelee na athari pamoja na wito wetu.
Asante Onesmo kwa utangulizi mzuri. Sasa haya mabadiliko yatakuwa na athari gani kwenye sheria hizo? Kwanza kabisa, mapendekezo ya marekebisho ya sheria ya utekelezaji wa haki za msingi na wajibu yanapingana na ibara ya 26 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ibara hii inatoa wajibu kwa kila Mtanzania kutetea katiba. Itakumbuka kuwa mwaka 2019 Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilitangaza kujitoa katika Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Haki za Watu. Hivyo sheria hii itakuwa ni mwendelezo wa kuwanyima wananchi haki yao ya kikatiba. Kwa hiyo sasa hivi azaki haziwezi kwenda moja kwa moja kwenye mahakama ya Afrika. Sasa hivi pia hata kwenye mahakama za ndani sheria hii inaanza kuzuia haki hiyo. Pia sheria ya utekelezaji wa haki za msingi na wajibu, kifungu hicho kikipitishwa kinazuia haki ya msingi na uhuru wa kikatiba kwa kila raia wa Tanzania kudai haki za kikatiba mahakamani. Namba tatu, mapendekezo haya ya mabadiliko ya sheria yanaleta mkanganyiko wa kisheria kati ya katiba na sheria zingine. Kwa mfano, raia anazuiliwa kufungua kesi dhidi ya spika na badala yake kesi hiyo inafunguliwa dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bunge ni muhimili unaojitegemea. Hivyo basi, kuzuia raia wasipeleke malalamiko yao dhidi ya spika wa bunge ni kinyume cha katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo hivyo, katika kumshtaki jaji mkuu kama kiongozi mkuu wa mahakama, lakini pia kama tulivyosema hapo awali, pia hata mtu yeyote ambaye yuko kwenye muhimili wa mahakama atakuwa hawezi kushtakiwa. Kwa amepewa kinga iliyopitiliza, anaweza kufanya kitu chochote kile ambacho anajisikia. Na pia mwisho wa athari ni kwamba marekebisho ya sheria ya uongozi wa mahakama namba 4 ya mwaka 2011 au kwa kifupi tunaita JAA, kifungu namba 65A ikipitishwa itatoa ulinzi kwa wafanyakazi wote wa mahakama, hata wale wasiokuwa majaji na mahakimu, hata karani, hata nani, hata mhasibu wa mahakama atakifanya kitu chochote, maana atakuwa na kinga. Hii ni kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayotoa ulinzi kwa majaji na mahakimu pekee. Lakini pia ni kinyume hata sheria zote za kimataifa zinazohusiana na haki za binadamu. Wito wetu, mapendekezo haya ya mabadiliko ya sheria ya utekelezaji wa haki za msingi na wajibu yaondolewe kabisa bungeni, kwani maandalizi ya mapendekezo haya hayakuhusisha kabisa wadau mbalimbali wakiwemo wadau wa haki za binadamu tangu mwanzo. Sheria inapotungwa, inapokuwa bado iko bango kitita, kabla haijakwenda mahakamani kuwa mswada, huwa wadau tunaletewa kwa ajili ya kuangalia madhara yake. Lakini hii haikupitishwa, hatukuiona kabisa. Na inafanana kabisa na nilikuwa naongea na mwenzangu kwamba mwaka 2015 ile Cyber Crimes Act na yenyewe haikupitishwa kabisa kwa wadau. Ilikuja kwa kipindi kama hiki hiki. Kwa hiyo ina hatari kwamba inaweza kuleta madhara kwa sababu sisi ambao ni watumiaji wa hii sheria hatujashirikishwa kabisa. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiyo sheria mama, na hivyo mapendekezo yote yanayoletwa bungeni yazingatie misingi ya kikatiba. Yaani maana yake haya mapendekezo yatakiuka katiba. Ni aidha katiba ibadilishwe hicho kifungu au hii iondolewe kabisa bungeni kwa sababu haifuati katiba inavyosema. Kwa hiyo tunaliomba bunge tukufu kufanya mabadiliko muhimu yatakayoboresha kuongezeka wigo wa wananchi kudai haki zao kupitia mahakama badala ya kuleta mabadiliko yanayonyima uhuru huo. Vifungu vyote vya sheria vinavyokinzana virekebishwe ili kuondoa utata katika sheria hizo. Lakini mwisho, kifungu cha mapendekezo ya sheria kinachotaka kutoa ulinzi wa wafanyakazi kwa wafanyakazi wote wa mahakama kirekebishwe na kinga hiyo ipewe kwa majaji na mahakimu peke yake. Imetolewa leo tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2020 na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu THRDC na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC. Asanteni sana.
Sasa naomba kama kuna maswali ya ufafanuzi ili mkiondoke hapa mwe mmeelewa exactly tunachomaanisha.
Labda wakati mnaandaa maswali nifafanue kidogo. Haki za binadamu kwenye katiba ziko kuanzia ile ibara ya 12 na mpaka 29, haki na wajibu. Lakini zile jinsi zilivyo huwezi kwenda mahakamani. Kuna sheria ambayo inazifanya zifanye kazi. Ndio hii sheria alikuwa anasema mkurugenzi Onesmo kwamba inaitwa Basic Rights and Duties Enforcement Act. Sasa hiyo sheria ndio inayorekebishwa. Kwa sababu inarekebishwa lakini inakinzana tena na sheria mama ambayo ni katiba. Kwa hiyo ni mchanganyiko wa hali ya juu. Sasa nakaribisha maswali kama mnayo ya ufafanuzi, karibu.
Karibu maswali. Karibu.
Naitwa Enoch, natoka Nipashe. Kwenye eneo la mahakama sema kwamba wameongezea kinga mpaka ambao sio majaji, kwa maana ya makarani na watu wengine. Nataka kujua kwamba ilivyokuwa mwanzo ilikuwa sahihi au pia na yenyewe ilikuwa ina shida kwamba majaji wakiwekewa kinga na mahakimu.
Nadhani majaji kuwekewa kinga ni sawa kwa sababu ya kazi zao. Najua kazi zao ni kazi zao ni muhimu sana, lakini kinga ilikuwa inasaidia wao kutokusumbuliwa kwa sababu ya, kwa mfano wametoa maamuzi dhidi yako. Huwezi kwenda kumshtaki jaji kwa sababu ya maamuzi yako. Utakachofanya wewe unakwenda kukata rufaa dhidi ya yale maamuzi. Unaona eh? Walikuwa ulinzi wa namna hiyo. Sio kwamba mtu amefanya kosa ameenda kule ameua asistakiwe, hapana. Unaona eh? Yaani kinga iliyopo ni kutokana kwamba wewe unapokuwa unafanya kazi zako zile, kwa mfano uko pale kumekaa kama jaji, umefanya maamuzi yako na nini, hautakiwi ushtakiwe kwa sababu ya kazi yako hiyo ya kufanya maamuzi. Hiyo ndio kinga ulionayo. Umeelewa eh? Hata bungeni wanayo kwamba ukikaa kule bungeni ukawa unajenga hoja pale, umeomba spika amekuruhusu, huwezi ukashtakiwa kwa jambo lolote lile kwa sababu wewe uko pale bungeni. Lakini ukifanya jambo lingine tofauti kabisa nje ya pale na kwa hiyo hiyo immunity hatuna shida nayo. Sasa kwenda kumpa karani immunity, anahusiana gani na kutoa haki? Unaona eh? Sasa ndio vitu ambavyo sisi tunahoji. Lakini kikubwa leo nadhani sisi hoja yetu kubwa kwenye sheria hii ambayo ameeleza hapa mkurugenzi, Inatupa sisi namna gani tunaweza tukadai haki mahakamani. Ni njia ile sheria imekuja kuonyesha. Mwanzoni mtakumbuka ilikuwa hata huko nyuma enzi za kina Jaji Mwalusanya Lukangira ilikuwa moja kwa moja watu wanakwenda mahakama, lakini baadaye wakatunga sheria hii 94 ndio ikaanza kuleta kwanza maumivu kidogo, ikaweka majaji matatu huko nyuma, watatu huko nyuma ilikuwa jaji mmoja. Unakuta tu jaji mmoja anasikiza kesi za katiba. Wakatengeneza hii sheria. Of course wadau waliipinga, hata yenyewe haijakaa vizuri tu. Yaani hapa ilipo sasa hivi bado haijakaa vizuri. Wakaweka majaji watatu. Tukasema fine, tunakwenda vizuri sasa hivi. Wamefika hatua sasa baada ya kuona kwamba tunakwenda kwenye kesi zingine ingawa nyingi tunashindwa, lakini baadhi tunashinda, wakaona sasa njia nyingine ya kutuondoa sisi mahakamani ni kuja na haya maboresho. Kimsingi ni waandishi wa habari tunaomba kabisa muone kabisa kwamba hii ni mkakati wa kwenda kuzuia watu wa haki za binadamu, wa Tanzania moja moja kwenda kudai haki mahakamani pale katiba na haki zingine za msingi zinapokuwa zimekiukwa. Tumeanza mwaka jana kwenye African Court, sasa tumezuia kwenye mahakama za ndani, kwa sasa tumebaki na mahakama ya Afrika Mashariki. Ndio at least tuliobaki, na hatuna uhakika na yenyewe ni lini wataanza tena mchakato wa kwenda kututoa pia na huko.
Kujitoa.
Kwa hiyo ni pigo kubwa kwa sekta ya haki za binadamu. Ni mshangao mkubwa na pigo kubwa. Sasa madhara sasa mengine ni kwamba ukinyima watu wasiende kudai haki kwa njia za kimahakama. Yaani unajua sheria, unajua mahakama ni njia za kisasa na za kibinadamu, za kibusara za kwenda kudai haki bila vurugu. Yaani kwamba wewe mtu amevunja katiba huko, amekukosea huko, unakwenda mahakamani unadai haki. Ni njia ambazo ni za kisasa zaidi. Sasa unapofunga milango ya kimahakama, nini unataka? Yaani kwa mfano sasa hivi ingekuwa mtu akikupiga hapo, hauna mahali pa kwenda kumstaki. Unafikiri ungefanya nini? Jibu lake ni nini? Kwamba na uta revenge. Yaani lazima mtu kama, lakini mahakama ziliwekwa ili kupunguza ile watu kujichukulia sheria mikononi. Kwamba bana wewe umenipiga mimi bana, sikupigi tena na wewe nakwenda kukushtaki. Sheria itachukua mkondo wake. Kuna mtu kavunja katiba, hatumpigi wala tumfanyi nini, tunakwenda mahakamani kushtaki. Sasa umenyimwa hiyo njia. Madhara ni makubwa sana kunyima njia za kimahakama za kudai haki. Madhara ni makubwa sana ukinyima watu wasitumie mahakama kudai haki. Maana yake unawaambia watu wakatumie njia zingine ambazo wao wenyewe wanazijua, kitu ambacho ni kinyume kabisa na misingi ya ubinadamu, misingi ya dunia ya sasa ambayo tumestaarabika, tunatumia vyombo ambavyo viko kisheria kudai haki. Na ndio maana siku hizi hata vita vita usikii mavurugu vurugu huko, watu kujichukulia sheria mikononi tumekuwa tukipinga. Kuna watu walikuwa wanachoma watu moto, tukasema hapana, msichome watu moto wakiwa ni kama ni wezi, wapelekeni kwenye vyombo vya sheria. Maana yake tunaamini mfumo wa haki ukiwa unafanya kazi vizuri, tutapunguza hata migogoro mingine kwenye jamii. Sasa ukiziba milango yote hii, changamoto tunayoiona ni kubwa, ni kwamba itafika mahala sasa watu wataamua kujitetea kwa njia wanazoweza, ambao kimsingi ni mbaya sana katika taifa lolote lile.
Sorry.
Nadhani tumemaliza. Una swali?
Ya. Naitwa Kevin, natokea Mwanahalisi. Nimesema kwamba yoyote yotokea itaonekana ni pigo kwenu watu wa haki za binadamu. Sasa nitaka nijue way forward ni nini, au mmekubali hilo pigo, ni hatua gani mtazochukua sasa?
Ndio kama unaona kwanza tunakuja kwanza kuonyesha kilio. Unajua sisi haki za binadamu approach yetu moja kwanza lazima ulie. Stage moja wapo ya kutetea haki za binadamu lazima uonyeshe kuna problem. Tunaonyesha kuna problem ya hatua ya kwanza moja wapo. Tumeonyesha kuna hii tatizo. Sasa hatua ya pili tutapeleka kama tulivyosema mapendekezo yetu bungeni, kuambia bunge waachane kabisa, kwa sababu bunge wana uwezo wa kutupilia mbali mswada. Kwa hiyo tunaomba bunge letu na nyinyi muongeze nguvu kupiga kampeni. Tunaomba bunge letu waone umuhimu wa leo wako bungeni, kesho wao wako bungeni. Swala la haki za binadamu ni la kila mtu, kuanzia rais mpaka mtu wa chini. Kwa hiyo tutengeneze sheria ambazo zitamlinda Mtanzania yoyote ule. Kwa hiyo kitu cha kwanza sisi hatua tunayochukua ndio hiyo tumesema kuwaiteni, lakini ya pili kupeleka mapendekezo yetu kwa bunge kwamba huu mswada utoke, uje tukae tujadiliane na wadau kwanza kabla hujaenda kule. Yeah. Vinginevyo sasa kwa mfano ikitokea ikapita, changamoto tunayoiona ni kwamba ikitokea ikapita tayari tutakuwa tumeshafungwa hata kwenda kuzifungua zile kesi tena. Tulikuwa watu huko nyuma walikuwa tunasema ipite tu, lakini tutakuja kukutana mahakamani. Sasa hii ikipita maana yake ni kwamba hata kwenda huko mahakamani sasa tena kutakuwa ni shida. Kwa sababu tutakuwa tumeshafungwa mkono. Umeelewa? Zamani ilikuwa sheria ikija mbaya tunasema wapite tutakutana kama cyber walipita tukakutana mahakamani. Sasa hii ikipita maana yake inakwenda ni sheria ambayo inakwenda kutunyima sisi twende mahakamani.
Sasa kwa hiyo ikipita ndio imepita. Yeah.
Naitwa Hamisi Mguta, natokea Mwanahalisi. Tunaona kuna uwezekano mkubwa wa pengine huu mswada wa sheria kupita kutokana na system ya bunge ilivyo, kama tulivyoona kwenye miswada mingine. Lakini unadhani ama mnadhani ni kwa nini haya yote yanatokea mpaka kupelekea asasi na watu wengine kufungiwa milango ya kimahakama?
Ni swali gumu. Ni swali gumu. Watakuwa wanajua wenyewe watungaji, lakini nafikiri ni mwendelezo wa kutaka kunyima haki. Ni mwendelezo ule ule, kwa sababu ukijiuliza ni kwa nini Tanzania ilijitoa Afrika, mahakama ya Afrika, ni kitu cha ajabu sana kwamba Afrika mahakama iko nyumbani kwako, mahakama inakuletea heshima, mahakama wewe ndio unaitunza, alafu unajitoa. Ni kitu cha ajabu. Kila mtu angeshangaa ni kwa nini Tanzania ilijitoa. Kwa hata hii unaweza ukashangaa ni kwa nini wazuiwe watu ambao wanataka kutetea haki za watu. Kwa nini wazuiwe? Maanake ukitafsiri kikawaida, maanake haki zinatakiwa zitavunjwa zaidi. Yaani haki zinatakiwa kuvunjwa zaidi. Kwa hiyo tuwazuie hao ambao watadai haki isivunjwe. Ndio maana yake. Ndio tafsiri yake. Na nitaka pia saa ile kuelezea swala lile la immunity. Kwa nini majaji wanakinga, kwa nini mahakimu wanakinga? Kwenye misingi ya haki kuna kitu kinaitwa uhuru wa mahakama au independence of the judiciary. Huo uhuru, mtu ili awe hakimu, ili awe huru, jaji awe huru, awe hana wasiwasi kwamba nikimaliza kutoa hii hukumu kuna mtu atanishtaki. Yaani atoe hukumu kwa haki, awe hana pressure, hana stress. Ndio maana kuna hiyo kwamba hawezi kushtakiwa baada ya hiyo hukumu. Remedy yake ni kwenda mahakama ya juu, kufanya revision, kufanya review, kufanya appeal na kadhalika. Kwa hiyo ndio maana sisi tunasema hiyo haina shida. Lakini ukiiweka kwa karani, sisi tunaohudumia watu tunajua karani anaweza kapoteza faili la mtu kabisa, na imetokea mara nyingi. Na akipoteza tunakuwa tunawashtaki kwamba kwa nini upoteze faili la mtu, la mtuhumiwa au na nini. Anaweza kapoteza kabisa, lakini sasa hivi hawezi, hata akipoteza hawezi kushtakiwa. Na yule karani au mhasibu wa mahakama au nani hana nguvu sana katika kufanya maamuzi ya kesi, japo anaweza kukwamisha kiutawala administratively, kukwamisha mtu kupata haki. Kwa hiyo itakuwa usumbufu sana kama hawa watu watapata watakinga. Haki zitavunjwa zaidi. Asante.
Sawa, sawa jamani.